Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Ni bomu limeripuka. Limeripuka kule nchini Japani. Ni bomu la miaka mingi sana, karibia miaka 85. Bomu hilo lilitegwa na Marekani. Marekani walitega bomu hilo nchini Japani, chini ya ardhi kabisa. Limetoka kule kama volkano. Ni karibu na uwanja wa ndege. Ilikuwa kizungumkuti, watu walitafutana, hali ilikuwa ngumu sana. Wajapani wakaanza kushangaa, vita hii imetoka wapi ghafla nchini mwetu? Bomu ambalo halijalipuka la Marekani limelipuka katika uwanja wa ndege wa Miyazaki, kusini magharibi mwa Japani. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatano. Bomu hilo limeacha shimo kubwa kwenye barabara ya teksi na kukatiza shughuli katika kituo hicho. Mlipuko huo ulitokea mapema asubuhi wakati uwanja wa ndege wa pwani haukuwa na shughuli nyingi. Kwa bahati nzuri, hakuna ndege yoyote iliyokuwa ikipita sehemu ambayo silaha hiyo ilikuwa imezikwa. Picha za uchunguzi zinazosambaa mtandaoni zinaonyesha mlipuko huo ukisukuma safu ndefu ya uchafu wa moshi kuelekea angani. Mtindo wa mlipuko huo unaonyesha kuwa silaha hiyo ilikuwa imezikwa ndani kabisa ya ardhi, deep inside the ardhi. Mlipuko huo uliacha shimo kubwa kando ya moja ya barabara za teksi za uwanja wa ndege. Tukio hilo lilisababishwa kufungwa kwa kituo hicho, kwani zaidi ya safari 70 za ndege zilisitishwa kufuatia mlipuko huo. Uwanja wa ndege unatarajiwa kufanya kazi siku ya leo, yaani Alhamis, baada ya shimo kujazwa na uso wa barabara ya teksi kukarabatiwa. Mlipuko huo ulisababishwa na bomu la Marekani lenye uzito wa paundi 500. Bomu hilo lilikuwa limezikwa chini ya ardhi, chini ya uwanja wa ndege tangu vita vya pili vya dunia. Vikosi vya kujilinda vya Japani na polisi wanaamini, kulingana na vyombo vya habari vya ndani, mamlaka kwa sasa inachunguza sababu ya mlipuko huo wa ghafla. Uwanja wa ndege wa Miyazaki hapo awali ulijengwa kama uwanja wa ndege wa kijeshi mnamo mwaka 1943 katika kituo cha jeshi la wanamaji la Kijapani. Ilitumika kama sehemu kuu ya marubani maarufu wa kamikaze. Karibia misheni 50 ya kujitoa mhanga ilisafirishwa kutoka hapo. Sasa baada ya kubadilisha kutoka kwenye uwanja wa kijeshi na kuwa uwanja wa kawaida, hawakuchunguza kwamba ulikuwa umepangwa kusambaratishwa, kuangamizwa na Wamarekani. Bomu limelipuka, Mungu amesaidia, hakuna aliyefariki.